Bwana, Magodani Online TV pekee daima inakupa faida.
Magodani Online pekee twasonga mbele, Magodani Online pekee twasonga mbele. Naam, ndugu zangu, kwa mara nyingine tena, wapenzi watazamaji wa chaneli hii ya Magodani Online TV, kama nilivyoahidi katika sehemu kwa za nyuma ya kwamba nitakuja kuelezea mizizi ya mmea na faida kubwa zinazopatikana katika mti huu wa mlonge kuhusiana na mizizi yake na tunda zake. Na leo tunakuja kuelezea faida ya mmea huu katika mizizi. Sasa mizizi ya mti huu wa mlonge ukichimba na ukaisaga ukapata unga wake, basi ni tiba mzuri sana katika maradhi ya kisukari na shinikizo la damu, kwa maana pressure. Basi ni dawa mzuri sana pale ambapo utakapoweza kuchukua vijiko viwili mpaka vitatu vya unga huu ukaweza kutumia katika uji ama kwenye chai, ukatumia asubuhi na jioni. Lakini kwa maumivu yoyote ya mwili, unga wa mizizi ya mlonge una uwezo pia wa kuondoa maumivu ya mwili kama mgongo, kiuno, hata maumivu ya kichwa, kipanda uso. Basi unga huu ni mzuri sana ukiweza kutumia. Lakini vile vile katika mizizi ya mmea huu unga wake unatibu tatizo la kuwahi kufika kileleni, kwa maana nguvu zile za kiume kupungua. Basi cha kufanya wewe ni kuchukua unga huu wa mizizi ya mlonge na kuweza kutia katika uji wako ama katika chai yako vijiko viwili, ukatumia asubuhi na jioni. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hali itakuwa vizuri kabisa. Au la, basi chimba mizizi yake, kaichemshe mizizi kama mizizi, na uondoe tatizo hilo ambalo linalokusumbua wewe kwa muda mrefu. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hali itaenda kuwa vizuri kabisa ukitumia mizizi ya mmea huu. Ndugu zangu, kama tulivyosema, mmea huu una faida nyingi sana. Una faida nyingi sana katika matatizo mbalimbali ambayo watu wengi yanawasumbua. Lakini kwa wale ambao tukienda katika upande wa zile tunda, zile tunda zake ni dawa mzuri sana katika swala zima la kurekebisha kiwango cha sukari mwilini, lakini vile vile uboresha afya ya moyo vile vile, kwa maana mbegu za mti wa mlonge hufanya moyo wa mwanadamu kuwa thabiti na kukuepusha na magonjwa ya moyo kwa kuzilinda tishu za moyo na kuondoa mafuta pembezoni mwa moyo. Vile vile ni nzuri sana hizi tunda kwa watu wenye matatizo ya presha za kupanda na kushuka. Kwa hiyo cha kufanya ni wewe kumeza, unazimenya zile tunda zake, moja inaweza ikatosha ama mbili, basi ukatafuna ile tunda yake na ukameza yale majimaji yake, basi inakuwa ni vizuri sana kabisa. Basi ndugu zangu, vile vile tunda hizo hizo zinaweza zikaondoa tatizo la homa, wanaosumbuliwa na homa, vile vile wanaosumbuliwa na UTI, basi ni dawa mzuri kabisa kwa wenye matatizo mbalimbali. Leo tumekuja kuelezea tunda lakini vile vile na mizizi. Basi kwa siku ya leo tuseme tuishie hapa. Ni mimi ndugu yenu Al-Ustadh Khamis bin Ali, tuko Dar es Salaam. Ikiwa ni mara ya kwanza, nikuombe na nikukumbushe vile vile usubscribe ikiwa ni mara ya kwanza, kwani ukifanya hivyo unakuwa wewe ni mtu ambaye utakayepata video zetu kwa urahisi zaidi kila tunapoweza kuzituma. Tumesema mti huu una faida nyingi sana tena sana, hapa tumezitaja kwa uchache tu. Basi nikuombe endelea kufuatilia channel hii, kwani daima huwa inatoa faida. Shukrani sana, bye bye.
Magodan Online pekee twasonga mbele, Magodan Online pekee twasonga mbele.